Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, ni time nyingine tena kukusogezea taarifa ambazo zina trendi katika mitandao ya kijamii duniani kote. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii neno subscribe yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa, ili wa kwanza kupata taarifa ambazo nazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo story inayokuletea story ambayo imekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Harmonize Konde Boy, record label ambayo anaimiliki lebo ya Konde Boy Music Worldwide. Record label ya Konde Boy Music Worldwide imekuwa na meneja mpya ambaye ni Kajala Frida, mke wa Harmonize Konde Boy, CEO wa record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Toka ujio wa Kajala Frida, mabadiliko makubwa yameongezeka katika record label hiyo ambayo inaongozwa na mameneja wengi akiwemo Jembe de Jembe pamoja na Chopa. Mameneja wengi ambao wanafanya vizuri katika record label hiyo ya Konde Boy ni miongoni mwa mameneja ambao wameifikisha hadi hapa ilipo, kwani record label hiyo imezaliwa mwaka 2020 ambapo ilimsaini msanii wa kwanza aliwakilisha au kuiunganisha kuwa ni record label alikuwa ni Ibra TZ Chinga, ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao hadi hivi sasa walifanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava kutoka record label hiyo ya Konde Boy. Ibra TZ Chinga, mtoto Mtwara ambako ametoka Harmonize Konde Boy, aliendelea kusukuma gurudumu katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava kutoka record label hiyo, na pia ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wamepokelewa vizuri kwa mashabiki wa Konde Boy, na ni miongoni mwa wasanii ambao hadi hivi sasa amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kutoa kazi nzuri, na pia ameendelea kuonekana kwa mashabiki. Swali lilikuwa ni moja toka kipindi cha mwaka huu 2022 kutokana na kuto kupewa sapota kwa record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Harmonize amekuwa amewatupa wasanii wake ambao wanaunda record label hiyo ya Konde Boy. Msanii ambaye wa kwanza kabisa kusajiliwa kwenye record label hiyo alikuwa ni Ibra TZ, na msanii wa pili kusajiliwa alikuwa ni Killy Official Killy pamoja na Chidi ambao walitoka katika record label ya Kings Music Record, record label ambayo ilikuwa inamilikiwa hadi sasa na Alikiba King Music Record, msanii ambaye ametokea maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam. Na msanii hawa wasanii wawili walisajiliwa kwenye record label hiyo baada ya kujitoa na kuhamia katika record label ya Konde Boy. Na msanii ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe alikuwa ni Country Wizzy, ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao waliingia katika record label hiyo ya Konde Boy kwa ajili ya kuimba hip hop pamoja na kuwakilisha ngoma zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Na msanii mwingine ambaye alisajiliwa akiwa ni malkia wa pekee alikuwa ni Angela TZ. Huyu alisajiliwa mwaka 2021 ambapo ni miongoni mwa wasanii waliofanya vizuri sana, na pia ni mwanadada ambaye alikuwa ni kioo ndani ya record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Na this time ninavyoongea na wewe ni kwamba kuna mpasuko mkubwa wa wasanii ambao wanaundwa na record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Toka ujio wa Kajala Frida, mke mtarajiwa wa Harmonize Konde Boy, alipojiunga rasmi na kubatizwa au kupewa cheo cha kuwa meneja atakayeweza kuiendeleza record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Kabla ya ujio wa Kajala, record label hiyo iliendelea kusuasua na hata Harmonize mwenyewe alikuwa akilialia kutokana na kuto kukosa endorsement pamoja na nyimbo ambazo alitakiwa kuzitoa zilikuwa hazitoki kwa wakati, na zikitoka zilikuwa hazina mashabiki wengi. Na this time ninavyokuambia ni kwamba kuna mpasuko ambao umeendelea kutokea katika record label hiyo, ni kwamba kuna wasanii baadhi watatoka ndani ya record label hiyo. Ikumbuke kwamba msanii Ambaye alikuwa wa kwanza kujitoa kwenye record label hiyo alikuwa ni Country Wizzy ambaye tayari alishajitoa, na pia wakabaki wasanii wanne ambao wamesajiliwa katika record label hiyo tofauti na Harmonize. Msanii ambaye alibaki alikuwa ni Angela TZ, mwanadada ambaye hivi sasa anafanya vizuri katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini kuna mpasuko ambao unaendelea kwamba hasimamiwi vizuri tofauti na wasanii wengi ambao wanaunda record label nchini Tanzania. Na msanii wa pili alikuwa ni Ibra TZ ambaye namzungumzia hivi sasa, na msanii wa anayefuata walikuwa ni wasanii wawili kutoka record label ya Kings Music Record, Official Kid na Official Chidi, ambao ni miongoni mwa wasanii mpendwa kabisa na ni miongoni mwa wasanii ambao wana mashabiki kutoka record label ya Kings Music Record. Na this time around ni kwamba Ibra TZ ni miongoni mwa wasanii ambao wameletewa mpasuko mkubwa ndani ya record label ya Konde Boy Music Worldwide kwa sababu hawapewi sapota kubwa kutoka kwenye uongozi huo wa Konde Boy, kwa sababu Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anatoa nyimbo na pia anasapotiwa yeye kama yeye, licha kwamba ni kioo cha jamii mkubwa au ni msanii mkubwa tofauti na wasanii wengine, na pia ndiye msanii baba ndani ya record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Hadi mashabiki walivyoamua kumujia juu Harmonize, kwa nini hawasapoti vijana wake, hawasapoti au amewatupa, hata wakitoa ngoma basi hawasapoti kama vile ambavyo inatakiwa au kama vile record label zingine zinavyofanya kuwasapoti wasanii wengine. Kwa mujibu wa Harmonize alisema kwamba yeye ni msanii ambaye wasanii wake wamesapotiwa na sasa wamekuwa, kwa hiyo wanahitaji kujitegemea. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanamuziki Harmonize baada ya kuulizwa au kuwa na minong'ono mingi au kuwa na mashabiki wengi ambao walikuwa wakitaka kwa nini Harmonize hawasapoti wasanii wake, amewaacha kama mayatima, hawatoi ngoma pamoja au hawapewi support kama anavyopewa support yeye kwa mameneja wake. Ikumbuke kwamba record label hiyo inaongozwa na mameneja kadhaa akiwemo Kajala Frida ambaye kwa sasa ameingia na kuleta mapinduzi makubwa katika record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Ibra TZ ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa kusajiliwa kwenye record label hiyo ya Konde Boy.
Eh.
Ikumbuke kwamba mziki wa sasa wa Bongo Flava umekuwa na ushindani mkubwa, ambapo wasanii wengi wamekuwa wakitoa kazi nyingi na pia zikipromotiwa. Watu wanasema lazima ifanyiwe brand ili iendelee, ifanyie promo ili iendelee kusikilizwa ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya bara la Afrika. Hivyo ndivyo wasanii wengi wanavyofanya na hiki ndicho ambacho natakiwa kufanya Harmonize kwa wasanii wengi. Lakini leo ninavyokuambia ni kwamba Harmonize ameongea kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna baadhi ya wasanii watahitimu mnamo mwaka mwezi huu wa 10, mwezi tarehe 10 mwezi wa 10, ambapo record label ya Konde Boy Music Worldwide itakuwa ikitimiza miaka 4 toka ilivyoitwa Konde Boy, toka ilivyosajiliwa na toka ilivyoundwa na kuwa na wasanii ambao wanaonesha, wanafanya, wanaimba ndani ya record label hiyo ya Konde Boy Music Worldwide. Ni kusitu kwa wewe ambaye bado hujawa memba wa Max Media, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile exclusive interview za kijanja na pia taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii duniani kote. Na kuhusiana na usanii wa kuhusiana na Firstborn wa Harmonize Ibra TZ, Ibra TZ ni bado hatujapata taarifa kwamba ni yupi atakayejiondoa au atakayeondoka katika record label hiyo ya Konde Boy, licha kwamba kuna taarifa nyingi ni kwamba Harmonize kwa sasa ameamua kubezi yeye kama yeye, meneja Kajala ameamua kumtumia Harmonize ili aendelee kusikika Kitaifa na kimataifa, kwa sababu kila ruti anayoenda Harmonize lazima awe na mke wake, mpenzi wake, mtu wake mtarajiwa, meneja wake kama yeye anavyomuita, ambaye anasimamia record label ya Konde Boy Music Worldwide, meneja mpya ambaye amemteua Harmonize na uongozi wa record label ya Konde Boy kuhusiana na mambo yote ya mziki. Una lipi la kumshauri Harmonize? Shuka na comment yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, comment, share uweze kupata maoni tofauti tofauti yanayomhusu mwanamuziki Harmonize pamoja na wasanii ambao wanatakiwa kufukuzwa kwenye record label hiyo ya Konde Boy. Ikumbuke kwamba Harmonize anamiliki record label ya Konde Boy ina wasanii watano ambao baadhi ya wasanii hao wataondoka, na ni record label ambayo ilikuwa ikifanya vizuri, lakini kwa sasa haikuwa ikifanya vizuri kutokana na kususwa wasanii waliopo ndani ya record label hiyo ya Konde Boy.